Na Kidei tukafata, nadhani ilikuwa Nzengeli, Max Nzengeli Day, watu walichomekea, unaona. Tukafata Bosi, unaona Bosi ambaye ni JSM Day ilikuwa nadhani juzi. Unatamani CR Belouizdad iwe siku ya nani? Tumfikishie ujumbe nani? Pacome kutokana na heshima yake ya kipindi hichi ya kutumia uwezo wake binafsi, au nani ambao wewe unatamani?
Yaani mimi kuna watu wawili natamani uongozi wa Yanga uiangalie hii ili iende kwamba kwa mechi ya CR Belouizdad kwamba hiyo ndio itakuwa, kama sio Pacome siku ya Pacome basi iwe siku ya Joyce Lomalisa. Tupige miwei tu namna hii. Tunapiga miwei tu namna hii, miwei inatoka huku hadi huku. Kama siku ya Pacome basi tunapiga uwanja mzima kama ulivyopendeza juzi, uwanja umejaa wote jezi. Tunataka Pacome siku uwanja mzima watu wanapiga blichi na mijezi juu. Kwa hao watu wawili mimi nataka kama uongozi wa Yanga mnanisikia, ukiwepo na msemaji Ally Kamwe, wasaidizi wako wakina Priva, wakina Luatani, naomba siku ya mechi ya CR Belouizdad watu wawili, kama sio Pacome iwe siku ya Pacome au siku ya Joyce Lomalisa, tupige miwei kuanzia huku hadi huku au tupige miblichi. Na nimemsikia msemaji wa Yanga asema kwamba kama itakuwa mechi ya maamuzi itakiwa kiingilio jezi. Hiyo haina wasiwasi tena, watakuwa wamefanya vizuri. Kuna watu roho zinawauma huku mtaani, wewe mmelipiwa mme nini, na nyinyi msimwambie bosi wenu awalipie. Sisi tumelipiwa na bosi, na nyinyi mwambie bosi wenu awalipie kama anaweza. Yule muhindi alivyokuwa baili, atoe, hana uwezo huo, hawezi baili mobile, hawezi kuwalipia wana Simba, hawezi kuwalipia yule baili.
Kwa tafsiri yake hawezi au hawezi Kwa hiyo kilio cha wanasimba wanavyosema kwamba mnalipiwa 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 ni kama wivu.
Donge hilo. Wanaona wivu, wanaona tunavyoenda tunatamba na mijezi yetu, umuona hadi uwanjani pale roho zinawauma. Wanaona kama sui nini. Sasa wao walipiwe na wao kama wanaona la. Kama wanaona wivu nao walipiwe, waombe bosi na sisi tulipie mechi ya hapa ya Galaxy. Bosi hiyo uwezo huo hana yule. Asiuze sabuni huko alipe wao.
Lakini Diku anasema kwamba uwanja haujajaa. Anasema kwamba kulipiwa mmelipiwa, lakini uwanja haujajaa. Wao wamelipa kwa viingilio vyao vya pesa, lakini wamejaza uwanja. Hilo unaweza ukalizungumziaje? Ni kweli?
Uwanja ule kwanza ilikuwa ile mechi ilikuwa saa 10 siku ya kazi. Kwa hiyo kwa siku ile watu kuja kama vile tena watu wamejitahidi sana. Mimi nakwambia ngoja ije mechi ya CR Belouizdad kama itakuwa siku ya weekend, na hali kama atasema vile uwanja ule saa 2 asubuhi full house. Ile siku ilikuwa ya kazi afu mechi saa 10. Kuna watu wengine mpaka waombe kazi kwa nani, lakini sisi watu tulioajiriwa wenyewe, tuliojiajiri wenyewe, hatuna wasiwasi. Hela yetu tunapata wenyewe, tunaenda uwanjani tunavyotaka na hatukosi, na jukwaa letu tunajulikana.
Na huwa hamkosi uwanja
Mimi uwanja wa Taifa na kiti changu.
kabisa.
Mimi kiti cha Diku kinajulikana.
Hakalii mtu.
Mimi sijaanza kwenda Taifa mwaka huu wala mwaka jana. Mimi nimeanza kwenda Taifa tangia miaka 2003.
Kinakuwa kimeandikwa Diku au kinakuwa
Kile kinajulikana. Yaani watu wanaokaa pale wote wanajua hiki kiti cha Diku kinajulikana.
mzunguko hivi?
Mzunguko. Kama unataka kufuatilia ule uwanja wa Taifa katikati ule. Hakuna Yanga, hakuna kigelegele, hakuna nani, hicho kitu cha Diku mimi mwamba.
Bwana, na wote wanafahamu
Na kila mtu anafahamu, hadi injinia anajua hiki kitu cha mimi, changu mimi.
hichi kiti cha Diku.
Katikati ya uwanja kuna ule mstari katikati ya uwanja kule, katikati ya uwanja ile row ya chini, floor ya chini, katikati ya uwanja ule mstari wa kati unaenda unapanda nao hadi juu katikati ya uwanja. Kiti changu ipo katikati ya uwanja. Kama mheshimiwa marehemu hayati Mkapa alikitengeneza kwa ajili yangu. Kwa hiyo hiyo haina wasiwasi.
Itabidi tukitafute hicho Diku.
Wewe
Diku wewe unavyodhani analyst ambaye mlimsajili hivi karibuni amefanikiwa kutokana na mchezo ambao mliocheza hapo juzi?
amefanikiwa. Mtu kaja juzi hata mwezi hajaja, mtu kala tatu. Sasa huyu akikaa miezi miwili, na kuna watu wanakuja hao. Kuna watu wanakuja na analysis ndio tayari kashafanya kazi yake. Goli 10. Yaani raundi msimu huu unaokuja huu raundi ya pili. Kipindi cha kwanza mtu anakula goli 5, kipindi cha pili mtu anakula goli 5. Na hao wanajiita makolo sio nani wajiandae. Zinaweza zikawa 9.
Lakini Diku sawa, umezungumzia kwamba hawa wanaojiita makolo ambao ni jirani zenu ambao ni dabi yenu ya Kariakoo, Simba Sport Club. Nao sasa hivi wameamka, unaona watu wamekula chuma mbili, watu Kagera wamekula chuma mbili, au pia nani Wydad pia wamekula chuma kama ulivyoziona. Hauhofii kuelekea katika Mapinduzi Cup kwamba huyu mtu da anaweza nikakutana naye hapa mambo yakanigeukia mimi? Huhofii kitu kama hicho kutokana na gari lilishawaka upande wao?
Kwanza Benchika amefeli. Benchika Katoka timu ambayo imefeli, timu ilikuwa inashika nafasi ya 6. Ametoka. Alichofanikiwa Benchika kwenye mashindano ya kimataifa tu basi. Lakini Simba wamemchukua kocha ambaye amefeli kutoka huko alipo. Na Benchika bado hajawasaidia Simba. Simba wamesaidiwa na Ndumba na mchezaji mmoja mmoja kufunga. Oh, ni magoli ya Simba kama yamekuwa kama kibwengo. Haieleweki magoli yanakuwaje? Umeona? Leo Onana wa kumuona mchezaji, sio alikuwa anamtukana yule. Mchezaji gani? Sio nini leo hiyo kwa mchezaji. Haiwezekani mchezaji kocha ana wiki ana mwezi mmoja ndio useme eti kafanya jambo la Ameamka katoka wapi bwana?
Onana ameamka.
Yule mchezaji wa Luza, mchezaji wa Mambefeli, mchezaji hawezi kutoka Rwanda.
Onana amesababisha Chama asionekane.
Chama nani? Chama mwenyewe huko wamempiga nani huko. Umeona mtu anadai wamwambia eti kaka ana mtovu wa nidhamu. Mtu asitake hela yake ana mtovu wa nidhamu.
Kumbe sababu ni kudai.
Anadai na katoka kunywa pombe. Anadai na katoka kunywa pombe. Na sababu ya tatu kwa chakula, kachelewa Messi kula chakula, akachukua sahani ya nani yeye na Kapama walikuwa wanagombea sahani moja. Chakula kilikuwa kimeisha.
Kabisa.
Chakula kilikuwa kimeisha, wamegombea sahani ndio wakapigana. Na jana yake alilewa. Sasa wewe unafikiri masa mtu ndo nizamu, sio nizamu, alilewa kwa amegombea chakula na anadai chake.
Wakapigana.
Wakapigana na Kapama.
Bwana, hii ni exclusive kutoka kwa Diku ambayo hayo ndio mambo ambayo anayoyafahamu yeye. Sasa bwana Diku wa Yanga, naomba niulize kitu kimoja kwamba nasikia sikia kwa mbali kuna mtu anaitwa Simon Msuva ambaye mguu ndani mguu nje kwa Yanga Afrika. Hilo lina ukweli?
Yaani katika vitu ambavyo Yanga watakuwa wamefanikiwa kama watabahatika kumsaini Simon Msuva. Yaani watakuwa wamefanya jambo la maana kweli. Kwa sababu Simon Msuva kule kutemwa kwake kule timu ya kule sio hapa. Hapa Simon Msuva anakiwasha na ana uwezo wa kufanya jambo lolote hapa. Simon Msuva ni mchezaji ambaye wa level za juu kama unavyomuona Profesa Pacome, lakini yule ni Mtanzania tu. Lakini kama Yanga watabahatika watafanikiwa kumchukua Simon Happygod Msuva, anakuja kucheza pembeni, kuna Pacome, kuna Max Nzengeli, kuna Aziz Ki, kuna Skudu Makudubela, kuna Khalid Aucho, kuna Mudasiri. Mimi nakwambia watu wajiandae la hii msimu huu, msimu raundi ya pili. Kama mtu hajapiga kipindi cha kwanza bao 5, kipindi cha pili bao 5.
Oh, 10.
10.
Watu wanasema Max Nzengeli ya kwake ligi kuu, maana kimataifa huwa zinamkataa sana. Wewe kwa upande wako wewe unaliona hilo?
Amna basi juzi unajua juzi kakosa shot on target, kakosa magoli ya wazi mawili kabisa ambayo hayana mbambamba. Kakosa tu bahati, lakini Max Nzengeli ni tunamwamini na mchezaji ambaye yupo kwenye fomu, na Max Nzengeli nakuhakikishia mechi ya CR Belouizdad kwanza kesho anafunga. Kesho Tabora anafunga.
Wanasema ndo ligi zake, ndo mechi zake.
Hii ndo kwake. Atafunga. Kwani Max Nzengeli ndo kaanza kuwafunga hawa watu, kawafunga Simba, kawafunga wa Djibouti, kawafunga UKMC, kawafunga nani? Kwa hiyo simu yoyote Max Nzengeli na ile timu mechi mbili hizi bado hajakuwa ana bahati, sio kwamba hajaonyesha, ana bahati ya kupata goli. Na ila kesho na kuahidi Max Nzengeli katika goli 6 ana goli 1.